Huku kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zikishika kasi nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amesema hana nia ya kurefusha muda wake madarakani na ataondoka mwezi Agosti mwakani baada ya kipindi chake cha pili kumalizika. Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Siasa za urithi wa mwaka 2022 zikipamba moto nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amepuuzilia mbali madai ya kwamba analenga kusalia madarakani baada ya kipindi chake cha pili uongozini kukamilika.
Wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala. Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Namna gani bwana? Kwa hivyo mwambie wale wanazunguka wakinitusitusi, mimi sijali. Mimi haja yangu ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na hawa ndio watakuwa mstari yangu ya mbele kuhakikisha nimewatendea kulingana na zile ahadi niliwapatia.
Rais Kenyatta hata hivyo anashikilia kuwa hatokabidhi uongozi wa taifa la Kenya kwa kiongozi asiyefaa na asiyekuwa na maadili ya kuliongoza taifa la Kenya.
Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi.
Kenyatta akishikilia kuwa kuna haja ya Wakenya kupitisha marekebisho ya katiba ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata maendeleo mashinani. Amesisitiza kuwa mwafaka baina yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga yameleta amani nchini Kenya.
BBI sio ya kusaidia Uhuru, sio ya kusaidia Raila, ni wewe my friend utafaidika wewe. Na imewezekana kwa sababu ya ule umoja tuliweza kupatana wakati tulipata handshake na tukasema sisi haja yetu ni kuongea juu ya masilahi ya wananchi wetu na hatutapigana tena kisiasa. Wacha tukae meza moja tuongee juu ya masilahi na maisha ya wananchi wa Kenya.
Haya yanajiri huku kaunti ya Homa Bay ikiwa kaunti ya tatu baada ya Siaya na Kisumu kuidhinisha kura ya maamuzi kupitia BBI. Mchakato huo unahitaji uungwaji mkono wa kaunti 24 kati ya 47 nchini Kenya. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.